Nafasi ni kitu cha muhimu. Mungu anachokiangalia ndani yako, anaangalia nafasi. Mungu anaangalia nafasi ile iliyoko ndani yako. Ni namna gani unavyoiheshimu? Ni namna gani unavyoweza kutembea na hiyo nafasi? Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Sasa mtu aliyoko kwenye nafasi lazima atembee na Mungu, kwa sababu yuko katika ile nafasi ambayo Mungu amempa. Nikisema nafasi, labda nieleweshe kwamba nafasi ni hii uliopewa. Pengine umepewa nafasi ya uchungaji, umepewa nafasi ya uimbaji. Hiyo ndio nafasi ambayo Mungu amekupa. Kwa hiyo hata siku akishuka kukubariki, lazima atakuja kwenye lile eneo ambalo amekupa. Lazima atashuka kwenye uimbaji, maana ndio baraka zako zimewekwa pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Twende kwenye maandiko, naomba ufungue kitabu kile cha Isaya 50 mstari ule wa pili. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka tukajue kwamba Mungu amekuita sawa, lakini siku anapokuja kukubariki anakuja wapi? Haleluya.
Amen.
Lazima tujue na tujifunze kwamba siku Mungu anakuja kunibariki anatakiwa kunikuta wapi? Anatakiwa anikute sehemu gani? Haleluya.
Amen.
Aliyepata namba asimame asome. Isaya 50 mstari wa pili.
Nisome kwa msaada wa Kristo.
Amen.
Anasema, basi nalipokuja mbona hapakuwa na mtu? Nalipoita mbona hapakuwa na mtu aliyoitika? Mbona hapakuwa na mtu aliyejibu? Je, mkono wangu ni mfupi hata nisiweze kukomboa? Au je, mimi sina nguvu za kuponya? Tazama, kwa kukemea kwa nguvu na kwa kuwisha bahari, mito ya maji naifanya kuwa jangwa, samaki wao wanuka kwa sababu hapana maji, nao wafa kwa kiu. Mimi nazivika mbingu weusi, nami nafanya nguo ya magunia kuwa kifuniko chao.
Haleluya.
Amen.
Hebu angalia, Mungu anajiuliza maswali. Huyu mtu nimemweka kwenye nafasi labda ya ushemanzi. Basi anataka ashuke akuletee nini? Baraka. Hakukuti. Hakukuti. Sasa Mungu anajiuliza maswali, mbona nilipokuja sijamkuta yule shemasi nilipomweka? Mbona nilipokuja sijamkuta yule mwinjilisti nilipomweka? Ameenda wapi? Je, ameona sina nguvu za kumbariki? Au ameona mimi siwezi kumponya ugonjwa aliyoko nao? Haleluya. Kwa sababu umeshatoka kwenye nafasi ambayo Mungu amekupa, umeenda mwenyewe kwa akili zako. Tafsiri ni kwamba umeona Mungu hawezi kukuponya, umeona Mungu hawezi kukusaidia, ukatoka kwenye nafasi.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Sasa tunampa Mungu maswali. Mungu anajiuliza, huyu mtu nimempa nafasi ya kuwa mwinjilisti, sasa namletea baraka zake, au nimekuja kumuinua simkuti, kaenda wapi? Sasa Mungu anajiuliza, huyu mtu kaenda wapi? Au ameona mimi siwezi kumuinua? Ameona mimi simfai katika hili eneo? Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe wewe umeshaacha hiyo nafasi, umekimbilia nafasi za watu wengine, umeona kwamba Uchungaji ndio unaokufaa kuliko uinjilisti Mungu aliyokupa. Umeona kwamba utume ndio unaokufaa. Sasa baraka zako zinakuja kwenye eneo la uinjilisti, baraka zako zinakuja kwenye uchungaji ambao Mungu amekuweka, lakini wewe haupo. Ni nani atakayezichukua hizo baraka? Ni nani atakayechukua hayo majibu? Lazima ujiulize maswali kwamba inakuwaje? Yaani ndio maana huaga nikikaa na tafakari nasema wachungaji ni watu wa muhimu sana, kwa sababu anakufanya uijue nafasi yako, anakufundisha ili uweze kuelewa wewe ni nani. Ndio maana anakupa nafasi ya kwamba wewe ni shemasi, kwa sababu Bwana amemtumia, Bwana amemwonyesha ya kwamba wewe ukae hapa. Lakini sasa unaona, kwa nini mchungaji amenipa hii nafasi? Unaamua kuiacha. Nataka nikwambie, Mungu hawezi kuja kwenye eneo lingine, ni lile lile pale pale kwenye nafasi uliyopewa, ndipo Mungu atashusha baraka zako, ndipo Mungu atashusha kuinuliwa kwako pale pale alipokuweka. Haleluya! Usitegemee Mungu atashuka sehemu nyingine. Nataka nikwambie, Adamu alipotenda dhambi, Mungu alikuwa anamuona, kwa sababu Biblia inasema jicho la Mungu lipo kila mahali. Lakini Mungu hakufanya haraka, alisubiria wakati wake ambao amekubaliana na Adamu kwamba tutakutana majira haya kwenye nafasi hii. Lakini alipofika yale majira, Mungu anashuka, anaenda kumtafuta Adamu kwenye nafasi yake, akakuta Adamu ameshatenda dhambi, hayuko kwenye nafasi yake. Sasa Mungu anaingia, anaanza kuita, Adamu uko wapi? Wewe Adamu uko wapi? Mbona sikuoni nilipokuweka? Umekwenda wapi Adamu? Umekwenda wapi? Kwenye nafasi yako umeshatoka.
Amina.
Haleluya. Adamu hayupo kwenye nafasi yake, na Mungu hakushuka sehemu nyingine, alishuka pale alipokubaliana, pale kwenye nafasi aliyomweka ndipo Mungu alishuka.
Amina.
Anakuja, anaanza kuita, Adamu uko wapi? Adamu, Adamu uko wapi? Kwa nini aite wakati jicho lake lipo kila sehemu? Mungu anachokiangalia ndani yako, anaangalia nafasi uliyopewa, anaangalia ile nafasi, ndio kitu cha muhimu. Ndio maana aliposhuka kwa Adamu, alishuka kwenye nafasi aliyompa, alishuka kwenye eneo aliyomwambia Adamu, kaa hapa, uitunze hii bustani, uipalilie, ndipo nami nitashuka hapa hapa kwenye hii nafasi. Baraka zako nitazileta hapa, kuinuliwa kwako ni hapa, kubarikiwa kwako ni hapa. Haleluya, haleluya, mtu wa Mungu. Hujanielewa vizuri. Naongelea nafasi ambayo Mungu amekupa. Kama amekupa nafasi ya uimbaji, atashuka kukuinua katika uimbaji. Haleluya. Naongelea nafasi ambayo Mungu anakupa ndani yako. Ndio kitu cha muhimu kuliko utumishi wangu nilioko nao. Unajua kuna sehemu moja Yesu anasema itafika nyakati watu watakuja kule mbinguni, watasema mbona nilitoa pepo kwa jina lako? Atasema ondokeni kwangu siwajui. Wengine watasema tuliponya wagonjwa kupitia jina lako. Yesu atasema hapana, siwajui. Unajua kwa nini atasema siwajui? Walishatoka kwenye nafasi ambazo Mungu amewapa, walitoka kwenye zile nafasi ambazo Mungu amewapa, wakaona oh, acha nijiite nabii, acha nijiite mtume, wakasahau kwamba Mungu anaangalia ile nafasi. Na kinachofanyika ukitoka kwenye nafasi, Mungu huwa hakunyang'anyi karama. Kama ulikuwa na karama ya uponyaji inabaki. Mungu anachokifanya anatoa ule utukufu wake juu yako, anatoa ile neema yake, unabaki na ile karama. Ndio maana anasema mtakuja kwangu, mtasema tulitoa pepo kwa Jina lako, atasema hapana, siwajui, kwa sababu mlienda kwa akili zenu, kwa sababu mlitoka kwenye nafasi, mlitoka kwenye ile nafasi tuliyokubaliana ya kwamba Emanueli na kuweka kuwa mhubiri. Mimi nikaona hapana, acha nijiite nabii. Mimi nikaona hapana, niacha nijiite mchungaji. Mungu hawezi shughulika na huko. Mungu anashughulika na nafasi iliyoko ndani yako, anashughulika na kibali, anashughulika na nafasi aliyokupa. Haleluya! Mungu anashughulika na nafasi, anaangalia ile nafasi aliyokuwekea ndani yako. Ndicho kitu ambacho Mungu anahangaika nacho. Ndio maana anasema wachungaji wabarikiwe sana, kwa sababu wanatupa mafundisho ya kujua kwamba mimi ni nani, na anapopewa na Roho Mtakatifu ya kwamba huyu eneo lake ni hili, basi na yeye kwa kumtii Roho Mtakatifu anasema, mwanangu, nataka ukae hapa, mwanangu, nataka ukae hapa ili umtumikie Mungu katika ili eneo. Sasa unaweza rau nafasi unayopewa shauri lako, kwa sababu siku ya mwisho lazima utolee hesabu, lazima utajibu, lazima utajibu hiyo nafasi ulipeleka wapi. Haleluya! Lazima utajibu kwamba hiyo nafasi ulipeleka wapi. Pengine labda uliona mchungaji aliyekuambia amekosea, labda uliona pengine ulipopewa hiyo nafasi aliyekupa hakuwa sahihi, lakini nataka nikwambie mtu wa Mungu, hawezi shuka Mungu kutoka mbinguni. Ndio maana akaweka wachungaji, ndio maana akaweka walimu wa kufundishe kwamba Mungu anastahili kutembea na wewe katika kwenye nafasi aliyokupa. Haleluya!
Amen.
Katika nafasi Mungu aliyokupa ndio atatembea na wewe katika ile ile, katika lile kubaliano mliokubaliana, ndipo Mungu atatembea na wewe. Lakini watu wengi tunaachana na Mungu kwa sababu hatukai kwenye nafasi zetu, hatukai kwenye maeneo ambayo tumepewa. Umepewa eneo la kuhubiria watu, la kuwashuhudia watu waache dhambi, lakini wewe unaacha, unasema hapana, ngoja nikasomea uchungaji. Lakini kumbe nafasi yako ni kuwashuhudia watu, kuwaleta kwa Bwana. Wewe unaona hapana, na kuambia usipoifanya hiyo utakuja kutolea hesabu.
Amen.
Lazima uje ujue kwamba utatoa hesabu kwa kazi aliyokupa, kwa sababu Biblia inasema ya kwamba Yesu akasema hakuna mtu ajaye kwa Baba yangu pasipo kuvutwa na mimi. Hasa kama Yesu anakuita, akikuita mwanangu njoo, lazima kuna kazi atakupa, na ile kazi ndio inayopaswa wewe uifanye, sio kuiacha na kukimbilia kazi ambayo sio yako, sio kuiacha na kukimbilia mambo mengine. Umepewa nafasi ya kumcha Bwana, basi mche Bwana. Umepewa nafasi ya kuwa shemasi, zingatia hiyo nafasi, kwa sababu ndio eneo litakalosababisha ubarikiwe, kwa sababu ndio eneo litakalosababisha ufanikiwe. Haleluya, haleluya. Ame yako haitoshi kwa Bwana ama Bwana. Haleluya, haleluya.
Amen.
Hiyo nafasi uliyopewa ni kitu cha muhimu sana, ndicho Mungu anachoangalia ndani yako. Haangalii wewe unafanya nini. Ndio maana Adamu alitenda dhambi, lakini Mungu aliangalia nafasi, ndio maana akashuka kwenye nafasi. Nataka nikwambie nafasi ni kitu cha muhimu. Kama unasoma Biblia utakutana na historia moja ya bwana mmoja anaitwa Yusufu. Alikuwa na nafasi ya kuongea na Mungu, hata akapelekwa utumwani, akasema nafasi yangu mimi ni kumcha Bwana, hata gerezani bado nitamwita Bwana ama Bwana, maana ndiyo nafasi aliyonipa. Akajaribiwa na mke wa Potifa, lakini akasema hapana, hapa nitamtenda Mungu dhambi, nafasi yangu mimi ni kumheshimu Mungu. Haleluya. Si alimwona Mungu, lakini si alimwona Mungu Yusufu kule kule utumwani, kwa sababu Yusufu yupo kwenye nafasi, Mungu akafanya jambo jipya, akamwambia huku huku ugenini na kubariki utakuwa mtawala, na kufanya utakuwa mkuu hapa hapa ugenini, kwa sababu hujatoka kwenye nafasi niliyokupa. Haleluya.
Nafasi yako lazima ukubali mafundisho unayofundishwa. Ili ukubali, ili ujue nafasi yako ni ipi, lazima ukae katika mafundisho. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ili ujue nafasi yako lazima ukae katika mafundisho. Mafundisho ndio yatakayokufanya uelewe nafasi yako. Katika kufundishwa kutakufanya wewe ujue wewe ni nani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Naomba ufungue kitabu hicho hicho cha Isaya 17. Nataka nikakuonyeshe kwamba hata siku nyingine akisimama hapa mchungaji, hebu ona ni Mungu amesimama ananena ndani yake. Hebu ona kwamba huyu ni mfalme wa wafalme, anahubiri ndani yangu, ananiambia ndani yangu. Haleluya.
Amen.
Amina, nitasoma kwa msaada wa Mungu.
Amen.
Bwana mkombozi wako, mtakatifu wa Israeli, asema hivi: mimi ni Bwana Mungu wako nikufundishaye ili upate faida, nikuongozaye kwa njia ikupasayo kuifuata.
Haleluya. Anasema mimi ni Bwana Mungu wako nikufundishaye ili uweze kupata faida. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unapokubali kufundishwa ndio unapata kuelewa nafasi yangu ni hii. Ndio unapata kuelewa kwamba mimi ni mtumishi wa namna hii. Ndio unapata kuelewa kwamba mimi nafasi yangu ni ya uimbaji. Lakini lazima ukubali Mungu akufundishe. Lazima ukubali Mungu akufundishe ili uweze kuelewa. Haleluya, watu wa Bwana.
Amen.
Hujanielewa kitu ninachokuambia. Ninachokiongelea ni kwamba ili ujue nafasi yako lazima ukubali kufundishwa, lazima ukubali kujua kwamba mchungaji anaposimama ni Mungu kasimama kukuletea ujumbe, ni Mungu kasimama kukuletea ujumbe. Haleluya. Anasema ni Bwana Mungu wako akufundishaye wewe ili uweze kupata faida. Haleluya. Biblia inasema apendaye mafundisho hupenda maarifa. Hasa anayekubali kufundishwa amekubali kupokea maarifa ya kujua mimi ni nani, ya kujua mimi nitumike kwenye nafasi gani. Haleluya.
Amen.
Nafasi ni kitu cha muhimu, lakini ili ujue nafasi yako lazima ukubali kufundishwa. Kama juzi jana tulivyokubali kufundishwa namna ya kumletea Mungu matunda. Hasa unapokubali kufundishwa, unajua ya kwamba mimi nastahili kumletea Mungu matunda. Matunda ya namna gani? Niokoe, niwashuhudie watu waje kwa Kristo. Ndio matunda anayotaka kwako, ndio matunda anayotaka kwako. Haleluya. Unafikiri Mungu anataka nini kikubwa kwako? Maana akisema umlipe huwezi kumlipa. Akisema umfanyie kitu gani huwezi kumfanyia. Anachokitaka kwako ni matunda. Umeokoka ni sawa, umekubali kumpokea Yesu ni sawa, lakini unafanya nini kwa Bwana? Unafanya nini? Unamletea kitu gani? Maana anasema tawi lisilozaa analikata na kulitupa, analichoma moto kabisa. Sasa kama umejua nafasi yako, lazima utaitekeleza. Kama umejua mimi ni wa kushuhudia, lazima nitoke nimwambie mchungaji, nataka nitoke Jumapili nikuletee watu wawili, Jumapili nikuletee watu watatu. Ndio matunda Mungu anayotaka kwako. Haleluya. Wangapi wanaweza kufanya hivyo? Wangapi wanaweza kufanya hivyo kanisa? Jumapili unaweza ukaja na mwenzio. Yaani Mungu amekupa kazi ndogo sana ya kumshuhudia mtu. Yaani ya kumshuhudia mtu na kumleta kwa Yesu. Yaani unajua Mungu anachokitaka. Wewe mwambie habari za Yesu. Wewe mwambie kwamba Yesu ni nani. Habari ya kuokoa ipo juu yake. Habari ya kuponya ipo juu yake yeye. Sijasikia kelele za watu waliobarikiwa. Haleluya, haleluya.
Anachokitaka kwako wewe, peleka taarifa, waambie kwamba Yesu anawapenda, waambie kwamba Yesu anawahitaji mtumikie, Yesu anawataka, Yesu anawapenda. Ndiyo maana alituma neno lake kuja kuokoa ulimwengu katika jina la Yesu. Haleluya, tuko pamoja. Lazima ukae katika nafasi. Kanisa tukikaa kwenye nafasi, oh, mtaona hapa hapatoshi, lazima mtaongeza, kwa sababu kila mtu anajua wajibu wake. Haleluya, haleluya. Ukikaa kwenye nafasi, mchungaji hawezi kupata shida, kwa sababu anajua kwamba kila Jumapili lazima tuongeze watu, kila Jumapili lazima kitatokea kitu fulani, kwa sababu wako watu wanaojua nafasi zao. Wako wakina Habakuki waliosema tutasimama katika zamu yetu, tuone kama Mungu atajibu, tuone lile Mungu atakalolitenda. Haleluya, haleluya. Sijasikia kelele za waliobarikiwa, sijasikia kanisa mkimpa Mungu kelele za shangwe. Ukijua nafasi yako, mchungaji hawezi kupata tabu. Mchungaji hawezi kupata tabu kwa sababu kila mtu anajua nafasi yake. Atakachofanya, atawaambia wanangu, njoni ili niwape maagizo kutoka kwa mfalme wa wafalme, ili niwape maagizo kutoka kwa yule Yesu wa Galilaya, niwape maagizo. Mungu anataka mtembee namna hii, Mungu anataka mtembee na njia hii, na nyie kwa sababu mpo katika nafasi, mpo katika nafasi, mnatii. Hapa hivi mtabomoa, mtaona hapatoshi, lazima muongeze ukumbi, kwa sababu yupo Bwana wa mabwana, yupo mtenda miujiza. Kwanza niwapongeze sana kwa sababu mnaye mchungaji mzuri sana, mnaye mchungaji ana moyo wa ukarimu sana. Yaani mnaye mchungaji ambaye ukimfuata na kumwambia baba, mimi nina shida hii, anakuambia mwanangu, fanya hivi, utavuka kwenye hii shida, utapita salama. Bwana wa mabwana yuko juu yako, anakuambia hata utakapopita kwenye moto huwezi kuungua. Haleluya, haleluya, haleluya. Mnaye mchungaji mzuri sana, yaani sijui niwaambie nini, labda nyinyi tu mshindwe kumtumia. Unajua, pengine kitu ukiwa nacho huwezi kuona kwamba kina ubora kiasi gani, lakini sisi wageni tumekuja, tuna siku 3, tunatambua kwamba kanisa hili watu wa mahali hapa ni wakarimu, watu wa mahali hapa na upendo, watu wa mahali hapa wamejaliwa hekima ya kimungu, kwa sababu alivyo baba ndivyo na watoto tutakavyokuwa. Haleluya! Kama baba ana upendo, na sisi lazima tupokee upendo. Kama baba ana ukarimu ndani yake, na sisi lazima tupokee. Haleluya! Nasema hivyo kwa sababu tumepokelewa wala kashikashi yoyote, tumekuwa karibu na yeye. Tukiona hapa hatuwezi, tunamwambia baba, hapa tunafanyaje? Baba anasema wanangu, fanyeni hivi, wanangu, nendeni hivi hivi. Mnategemea kwamba baba namna hiyo anatoka wapi? Haleluya! Baba namna hiyo atapatikana wapi? Kama nyie mnaye, basi zidini kunyenyekea, na yeye atawaambia nafasi zenu ni hizi. Atakuita na kukwambia nafasi yako ni hii hapa, itumikie, utumikie Mungu katika hii nafasi, utaona faida. Haleluya! Atakufundisha ili wewe uweze kupata faida ya utumishi wako. Haleluya! Unajua, kwa Yesu sio kutumika tu, kuna faida ya wewe kutumika. Haleluya! Hasa lazima ukubali kufundishwa, ukubali kufundishwa na Roho Mtakatifu, ambaye Roho Mtakatifu anatumia watumishi wake kukufundisha wewe ili uweze kupata faida, ili uweze kuona matunda ya kile unachokifanya. Lazima ukubali kufundishwa, uijue nafasi yako ni ipi, basi uweze kutembea katika nafasi yako. Haleluya, haleluya. Tuko pamoja? Tunaelewana jamani? Na Mungu kama akakupa nafasi, Halafu wewe hujihusishi na ile nafasi, yaani unatoka nje ya ile nafasi. Usitegemee kwamba Mungu atatembea na wewe. Usitegemee kwamba Mungu atakuwa juu yako, kwa sababu huyu Mungu ni Mungu wa patano, huyu Mungu ni Mungu wa makubaliano. Umeshakubaliana, amekwambia nafasi yako ni hii hapa, nitumikie mwanangu. Ukaenda kinyume, Mungu hawezi kutembea na wewe, wala Mungu hawezi kushughulika na wewe, kwa sababu haupo katika makubaliano, haupo katika ile nafasi. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, ukijua nafasi yako huwezi fanya ibada za mazoea. Ukijua nafasi yako kanisani huwezi kuchelewa. Kwa nini uchelewe na kati unajua mimi nafasi yangu ni hii hapa? Unajua nafasi yangu mimi ni kuwa mwimbaji, nafasi yangu mimi ni kuwa shemasi. Lazima ufike mapema kabisa kuhakikisha usafi umekaaje. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuko pamoja.
Amen.
Lazima wewe mwenyewe ukae ufikirie kwamba Mungu kakupa nafasi gani. Lazima ukae. Ukishajua unaye mchungaji mzuri, mwambie Baba, natamani kutumika kwenye nafasi hii. Nasikia ndani yangu msukumo kutumika kwenye nafasi hii. Haleluya.
Amen.
Lakini sio usikie tu kwamba mimi nasikia kutumika kwenye hii nafasi ukatoka bila hujamwambia baba yako. Hapana, hapo utakuwa uendi na Mungu. Lazima ufike kwa baba yako wa kiroho, umwambie Baba, nasikia msukumo ndani yangu, nasikia msukumo wa kuimba, ili akupe maelekezo kutoka kwa mfalme wa falme ya kwamba mwanangu, tumika katika eneo hili, ya kwamba mwanangu, acha nikuwekee mkono ili Mungu akuzidi kukuinua katika hiyo nafasi. Haleluya. Wanafikiri kwa nini watu wengi wamekuwa wanaomba maombi ya kulalamika sana? Hawako kwenye nafasi zao. Ukiangalia maombi ya watu wengi sana sana, anaomba kwa nini Mungu unibariki, lakini sijawahi kusikia hata mtu mmoja akisema hivi, Mungu mimi nafasi yangu ni ipi? Hivi Mungu mimi umeniita katika eneo gani? Maana hapa nikisoma Biblia inanionyesha wazi ya kwamba ili Mungu anibariki lazima niwe kwenye nafasi, ili Mungu aniinue lazima nikae katika nafasi. Haleluya. Huwezi kubarikiwa ukiwa nje na nafasi yako. Huwezi kuinuliwa ukiwa tofauti na nafasi. Ukijua nafasi utakuwa mtu mkubwa sana, kwa sababu unajua kwamba mimi ni nani, kwa sababu unajua sehemu yangu ni hii hapa. Unajua sisi wote ni viungo katika mwili wa Kristo. Haleluya. Sasa tusimpe Mungu maswali ya kujiuliza kwamba mbona nimekuja kwenye nafasi yako sijakukuta, mbona nimekuja nikuletee baraka zako sijakukuta. Je, umeona mimi siwezi kukuokoa au umeona mimi siwezi kukuponya? Hebu tumfanye Mungu kwamba ajue tunaona anaweza kutuponya, ajue tunaona kwamba anaweza kutubariki. Haleluya.
Amen.
Si kila mtu anataka kubarikiwa. Jamani, kuna mtu ambaye hataki kubarikiwa? Si kila mtu anataka maisha mazuri. Hasa maisha mazuri ambayo hayana majuto, lazima ukae katika nafasi ya kimungu. Maana Mungu akikuinua anasema baraka zake hazina majuto, kwa sababu hizo pesa unazozitafuta, unaacha ibada unaenda kutafuta pesa, ni kwamba hujaijua nafasi. Kwa sababu ukijua nafasi utakutana na andiko linakwambia fedha na dhahabu ni mali ya Bwana, utajiri na heshima vinatoka kwa Bwana. Sijasikia mkimshangilia Yesu wa Galilaya, sijasikia makofi kwa Yesu. Haleluya.
Amen.
Ukijua nafasi utakuwa mtu wa tofauti sana, utakuwa mtu wa viwango vingine, utakuwa mtu wa viwango vikubwa sana, kwa sababu Ukijua nafasi, huwezi ikatokea siku ya ibada au mchungaji amesema nataka tuwe na maombi ya kufunga, kwa sababu ninaijua nafasi, lazima nitatii nifike, kwa sababu najua kuinuliwa kwangu kupo katika yeye mwenye nguvu, kwa sababu najua kubarikiwa kwangu kupo katika Bwana mwenye uweza. Haleluya! Kama najua ya kwamba fedha na dhahabu zote ni mali ya Bwana, ya nini mimi nitoke katika nafasi yake? Ya nini mimi nitoke? Kwa sababu najua utajiri na heshima unapatikana kwa Bwana. Na Yesu akasema, ukitaka kunifuata mimi lazima uelewe jambo moja, ujikane mwenyewe, ujikane mwenyewe. Lazima uone ya dunia ya kufai, lazima uone kwamba mimi nina umuhimu kiasi gani katika maisha yako. Haleluya.
Amen.
Ukitaka kumfuata Yesu lazima ujue yeye ni wa muhimu kiasi gani, na ukitambua yeye ni wa muhimu kiasi gani, tunasemaga huyu mtu amekuwa kiroho kwa sababu anaelewa nafasi yake ni ipi, anaelewa njia ya kupita ni ipi. Haleluya.
Amen.
Ndio maana Mungu akasema yeye ni Mungu anayekufundisha wewe upate faida, ya kwamba sio utumishi tu, haijaishia kwenye utumishi, haijaishia kukaa kwenye nafasi, lakini bado anakuambia katika utumishi wako lazima nikufundishe uone matunda ya hicho unachokifanya, uone faida ya hicho unachokifanya. Sijasikia waliobarikiwa wakimpa Yesu kelele za shangwe. Haleluya, haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunaelewana jamani?
Amen.
Nafasi ni kitu cha muhimu sana. Yaani ukijua nafasi, wewe ni mtu wa muhimu sana, kwa sababu utabarikiwa katika nafasi uliyoko nayo, kwa sababu utainuliwa katika nafasi uliyoko nayo. Haleluya.
Amina.
Nataka niwaambie kitu kimoja. Ukijua nafasi, tunampa mchungaji urahisi wa kufanya kazi ya Mungu, kwa sababu hapo hapo kwa waliojua nafasi watainuka waimbaji, watainuka wengine waombaji wa kumsaidia mchungaji kuomba. Siku mchungaji hayupo, anajua kanisani kuna mashujaa nimewacha maombi kwa ajili yangu, wanapiga maombi kwa ajili ya kazi ya Bwana, kwa sababu anaijua nafasi. Haleluya.
Amen.
Kwenye kazi ya kimungu lazima kuna watu waliozitambua nafasi zao. Hata Musa kipindi kile ameambiwa, shikilia fimbo yako juu ili wengine waendelee kupambana na hawa maadui. Walikuja watu wakamsaidia Musa kushikilia, kwa sababu mikono ya Musa ilikuwa inachoka. Na wewe leo unakuwa ni sehemu ya kanisa, lazima umshikilie mchungaji, lazima umbebe mchungaji, lazima ujue nafasi yangu mimi kama mwana maombi, lazima nimbebe mchungaji wangu. Hivi kama yeye anakesha kuwaombea nyie, na yeye ni nani anayemwombea? Yeye anakesha usiku na mchana, anasema Baba fungua hawa watu, Baba inua hawa watu, Baba bariki hawa watu. Na yeye nyuma yake wako akina nani wanasema Baba muinue mchungaji, Baba mbariki mchungaji, wakina nani? Haleluya.
Amen.
Lazima ujue nafasi yako. Kama wewe ni mwombaji, wewe ni nguzo ya kanisa, lazima ujue ya kwamba siku wa mchungaji amechelewa, anakuta moto unawaka, anakuta moto unawaka, kwa sababu wako mashujaa wa imani, kwa sababu wako waliomshinda shetani. Sijasikia kelele za shangwe. Haleluya, haleluya.
Amina.
Lazima ujue namna ya kukaa kwenye nafasi. Nafasi yako ni ya muhimu kuliko utumishi ulioko nao. Yaani ukiwa mtumishi lakini hujakaa kwenye nafasi, Bado Mungu hawezi kutembea na wewe. Tunaangalia mfalme mmoja alikuwa anaitwa Sauli. Sauli alishatoka kwenye nafasi ya kimungu, lakini alikuwa bado ni mfalme wa Israeli. Tazama mtumishi wa Mungu, watumishi, mimi nasemaga wachungaji wachokagi. Yaani Sauli Mungu amemkataa, lakini bado Samueli ameenda, anasema Baba, mrejeshe, mrejeshe huyo Sauli. Lakini Mungu anamwambia hapana, nimeshamkataa huyu, ameshatoka kwenye nafasi yangu, simuhitaji. Nenda kwenye familia ya Yese, yuko mfalme kule ambaye nimemtazamia. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hebu angalia hicho kitu kwamba Mungu kamkataa Sauli asiwe mfalme, lakini kuhani wa Bwana yeye anang'ang'ana. Kwa sababu gani? Anajua nafasi yake ni kuombea watu wa Bwana, anajua nafasi yake ni kuomba, ni kuombea watu wa Mungu. Anang'ang'ana, Bwana mpe rehema tena, mpe nafasi nyingine, haijalishi amekosea, mrejeshe tena, mpe nafasi nyingine mpya. Lakini Mungu anamwambia hapana, hapana, huyu simtaki tena. Haleluya. Unajifunza nini mpendwa? Wewe ukitoka kwenye nafasi yako, kwamba Mungu hana hasara hata mara moja, anaenda sehemu nyingine, yuko mwingine ambaye amemwandaa. Kwa sababu umeikataa nafasi yake, anainua mtu mwingine. Zile baraka ambazo ulitakiwa kupata, anapata mtu mwingine. Kuinuliwa kule ambako ulitakiwa wewe uinuliwe, anainuliwa mtu mwingine, kumbe ilitakiwa wewe uinuliwe. Haleluya, haleluya. Unajua, unaweza ukafika mbinguni, umeshafika pale, Mungu anaanza kukwambia, hebu tazama haya magari na majumba yalitakiwa yawe ya kwako, hebu tazama utajiri huu ulitakiwa uwe wa kwako, lakini ulitoka kwenye nafasi, nikaamua kumpa huyu mtu kwa sababu nikishatoa siwezi tena kurudisha. Haleluya.
Amen.
Mungu akishakupa hawezi tena kuchukua. Sasa kama aliandika baraka zako utazipata katika kuhubiri, basi ataziachilia pale pale. Inapotokea umetoka kwenye nafasi, anayekuja kuishika ile nafasi, zile baraka zako ndio yeye anazimiliki. Ule utajiri wako anauchukua yeye mwenyewe, kwa sababu wewe umetoka kwenye nafasi, yeye amechukua ile nafasi yako. Haleluya.
Amen.
Tuko pamoja?
Amen.
Lazima ujue nafasi yako ni ipi. Lazima utambue nafasi yako ina umuhimu gani. Nafasi ndio inaweza kukufanya ubarikiwe. Nafasi ndio inaweza kukufanya uinuliwe. Nafasi ndio inaweza kukuvusha viwango vingine vya imani. Hiyo nafasi aliyokupa Bwana ndio inayoweza kusababisha pesa zikaje zenyewe, kwa sababu upo katika nafasi. Haleluya, haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hebu watu wote tusimame jamani, tusimame wote, kwa sababu muda wetu ni mchache. Ukiendelea kumtafakari Mungu namna hiyo, praise wakiendelea kupita.